Ule si mwili wa Afande Mpemba ule? Kwa hiyo Afande Mpemba ameuliwa? Hey, hapana, siamini. Msumari Katembo naye itakuwa yuko wapi? Hapana, hapana.
Bikaule, mizimu imekuchoka, umeshindwa kuleta nyama mpaka sasa hivi. Tumekupa dawa ukamwekee, lakini bado mpaka sasa hivi hatujapata nyama yetu. Mkuu Tumbo Tumbo, nimempa mke wake akamwekee, lakini mke wake amegoma kumwekea. Si kosa langu jamani.
Mkuu Tumbo Tumbo, naomba niongee kwa heshima yako. Mimi nahisi Bikaule anatufanyia masihara mkuu Tumbo Tumbo. Kwa hiyo mimi nashauri tumpe adhabu kali au tumle yeye.
Mwanangu una njaa mwanangu. Mwanangu wewe una njaa wewe. Sio bure. Mumle mwenzenu? Hapana.
Samahani mkuu.
Sasa nisikilize Bikaule. Hii ni chansi yako ya mwisho nakupa. Nataka utoke sasa hivi uende ukamfate mwenyewe na umlete hapa.
Msumari Katembo katoroka. Huku kutakuwa kuna mchezo unachezewa. Kuna mtu kamwokoa humu ndani. Sasa hasira zangu ngoja nikakimalizie kile kiboga kule ndani na kwenda kukifyeka fyeka.
Mama, vipi? Unafanya nini chumbani? Na mbona una mapembe? Umeingiaje humu ndani?
Baba wewe ndio mkaidi kufa eh? Sasa leo nimekuja mwenyewe kukuondoa roho yako hiyo. Leo lazima ukawe nyama yetu.
Aha, mke wangu aliniambia huyu bibi ni mchawi huyu. Au ndo kanifuata kuja kuniua? Hapana, haiwezekani hapa. Mchawi!
Halo.
Mchawi! Mchawi! Mchawi!
Halo. Mwenzenu mimi na enjoy na taarabu zangu.
Nani jirani?
Mbona nasikia sauti humo ndani? Huyo mume wangu vipi? Huyo itakuwa anaota, atakuwa anaota huyo. Hebu kwanza nipunguze sauti. Hebu kwanza stopisha hii nyimbo. Wewe Mr.
Mke wangu, nakufa!
Kitova. Mr.
Nakufa!
Kitova. Una nini humo ndani?
Njoo mke wangu, njoo!
We mamu, yule shoga kumbe ana roho mbaya vile. Ndo kaamua kutuuza kwa hawa majambazi. Mimi kweli sijapenda na wewe huishi kuamini watu. Sumi, samahani, usinilaumu. Usinilaumu, ulikuja mwenyewe. Ila mama umemsikia yule jamaa marasta kasema eti baadaye tutaenda kutolewa maini na figo. Kikweli mimi sipo tayari. Tufanye tukimbie humu ndani, tufanye juu chini. Dada zangu mimi ngoja niwaambie kitu. Yaani hapa kwa jambo la kutoroka jamani hamwezi kufanya hivyo vitu. Hata mimi nina hapa nimekaa na mimi nimetekwa hivyo hivyo. Na siko peke yangu, niko na mwenzangu. Tumetekwa na tumejaribu kutoroka lakini hatujaona njia yoyote. Na ukionekana umetoroka wanakuua hapo hapo. Kwa hiyo jamani mimi cha kushaurini tu, tulikuwa tukae tusubiriani hatima basi. Mama yangu, kumbe na umetekwa. Basi nilijua umekaa tu humu ndani. Alafu unaonekana mwanafunzi. Kwa hiyo mpaka wamekuteka. Alo, kuna watu wana roho mbaya kweli. Kwa kweli shoga yangu anaonekana kweli mwanafunzi. Kwa hiyo huyo mwenzako naye yuko wapi? Au yeye ndo washamtoa figo? Hapana, hawajamtoa figo bado, ila ameenda msalani kujisaidia. Sema atarudi sasa hivi. Eti nyinyi, haya macho yangu au yajidanganya? Ninachokiona mbele yangu ni cha kweli? Kiamini. Jamani mwenzangu ndo yule pale tayari amesharudi. Ha? Kumbe Misondo. Misondo? Mwanangu. Mama. Shoga yangu, kwani Misondo mwanao? Ndiyo Sumi, Misondo ni mwanangu. Kwani wewe unamjua? Mtume, he. Kweli dunia ina mengi na leo ndo nayaona. Kumbe Misondo ni mwanao? Ndiyo, mi namjua yule kwa sababu mume wangu mi ni anko yake, anaitwa Msena. Msena? Unamjua na Msena? Kakangu mie.
Yule ni kaka yangu na nilimwachia Misondo akiwa mdogo mdogo kama miaka 5. Alafu mimi nikaondoka baada ya babake kufungwa gerezani. Mimi itabidi niondoke, nikamwachia Msena akae naye. We kumbe ndo mkewe. We Sumi we. Yani shoga yangu mamu, nishaanza kukuonea aibu. Mi ndiye mkewe. Na ushajua siri zangu zote, nshabankwa. Haya tu. Nsamehe shoga yangu. Mi wifi yako maiwi. Ho. Hii kweli miujiza ya Mungu. Misondo mwanangu, njoo nikukumbatie, nimekumisi mwanangu. Ja, mama yangu. Nyakuja mama. Mama, mama no, stop. Ondoka. Sitaki kukuona. Ondoka. Ondoka nifanye kazi yangu.
Hii. Oh, huyu mama mchawi sana.
Mama, naomba ondoke. Naomba utuache mama. Ondoka. Ondoka Sesi. Nataka nifanye kazi yangu hapa. Ondoka. Hapana mama. Kwa hili utanisamehe.
Inanimate go or will hopefully.
Oya Kiboga, vipi mwanangu, mbona unakimbia na chupi mkononi? Au umekuja kuchimba umbea hapa? Oya, mbona tule macho mwanangu, vipi? Mbona kama ueleweki? Hebu tuambie.
Oh, nyani, uko nje mwanangu kumegeuzwa uwanja wa vita wa Marekani na Irani. Babu uko nje mwanangu tafrani mwanangu hakueleweki. Maafande wote wako down babu. Na ukiangalia mpaka afande Mpemba mwanangu wamemkili mwanangu uko down. Nilikuwa nasikia pa pa pa. Basi nikajua afande Mpemba anafanya kazi yake. Natoka zangu nje mwanangu namkuta afande Mpemba uko down, kuangalia kuna kule maafande wengine wote wako chini mwanangu, damu kibao babu. Yaani naisikia kuna jamaa limeingia humu ndani limekuja kuvamia. Kibaya zaidi sasa. Msumari Katembo ndani hayumo. Nice kama kuna jamaa limekuja kumuokoa, ndio ile ambao limeua maafande wote. Nilikuwa hai ni mimi tu sasa hivi na nyinyi hapo. Sasa mimi maasira yangu nikasema hapana bwana. Siwezi kupatikana alafu na mimi simpate mtu. Mimi nikasema huku kuna kidabu hichi hapa. Hasa hichi kidabu leo nataka tukifanye surprise mwanangu, tukifanyie party babu. Tukipige party babu, tukifyeke. Au unaniambiaje mwanangu?
Yes, yani wewe sio Kiboga tu, wewe ni Alwatan Kiboga, Alwatan Kiboga. Yani wewe jina lako la wadhifa sasa hivi, ikiwezekana jina lako liko kwenye vitabu vyote vya wanafunzi, ili wakifika mashuleni wanasomeshwa jina lako, kama kulikuwa kuna mtu anaitwa Kiboga, ubaki kwenye historia za taifa. Lakini pia vile vile uchongee sanamu, alafu sanamu lako liko kwenye uwanja wa Mkapa. Ikiwezekana pia vile vile upigwe picha, alafu picha yako iko kwenye chapa ya 10,000. Yani wewe ulichokifanya leo bwana, unahitaji sifa kubwa. Ni mshauri Mama Samia ukafanya kazi Ikulu bwana, usifanye kazi humu gerezani mnanuka mavi. Ni shauri hivyo, ni ushauri tu, kwa sababu umenisaidia vya kutosha bwana. Mimi leo nilikuwa nadhalilika, ulikuwa ushavuka kwenye koo, ushafika machoni sasa hivi. Muda mwingine nilikuwa nikilia, hatoki machozi tena, unatoka wenyewe. Na hata nikitema mate hatoki mate vo, unatoka pia. Hata mafua kipenga yanakuwa sio mafua kweli yale, yaani sio mafua kweli babu, unakuwa wenyewe. Nilikuwa nishakuwa na wasiwasi ungeweza kurudi Rivers yakawa mengine bure. Sasa mimi nahisi tusicheleweshe Kiboga, tuanze tu. Hata mate yanatosha, hamna haja hata mafuta hapa. Kubaba, lisikilize hili. Yaani mimi mwanangu nilikuwa nakuona wewe blood babu, damu yangu mwanangu, na kuheshimu mwanangu, na kushikilia mwanangu Ndava mwanangu, Konki babu, Van Damme, Schwarzenegger, lakini kumbe mwanangu wewe mwanangu kihande. Eti nyinyi wanaume wazima mwanangu wote mmekaza eti tumle, afu mwanamume mwenzenu mwanangu, rijali hivyo mimi mwanangu sio shoga. Mwanangu mimi sio anko Tigo, sio anko Tigo mimi. Wala mimi sio kina Mauzinde, wapo kina Mauzinde bure wanatoa. Alafu nyewe mmoja mumfike mimi. Nye kubaba baba, muguse tu shati yangu mwanangu. Leo ndo mtanijua mimi nani. Nataka mtu asogee aone.
Yes.
Ala mimi rijali hivyo, gentleman mwenyewe sasa.
Ashura, unachamba, unajiamini au sio? Wewe unajua mimi nani? Alafu kumbe wewe hunielewi vizuri. Oya, nyani, hem mwambie mimi nani huyu?
Aha, sasa nisikilize Mama Amina, ngoja nikupe historia fupi ya Afande Kiboga. Huyu jamaa haitwi Kiboga, anaitwa Shomari Pandu, na kabla ya kuwa afande lilikuwa fungwa kama mimi na wewe hapa, ila likapendwa kwa sababu lilikuwa tiifu, linafanya kazi zote za mabosi, ndo akapewa hili gwanda, ndo mpaka leo hii unamwona gwanda. Lakini tunamuita Kiboga kwa tabia yake mbaya, kula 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 viboga na kama anavyotaka chako sasa hivi, na usifikiri kama hatokila, atakila, maana huwa akiamua lake anakula. Sasa babu, ngoja niendelee story yangu eh. Ngoja niendelee story yangu kwa sababu nimeshachanganya, kuna utakula kiboga hapa na usielewi elewi. Sasa bwana, huyu jamaa lilikuwa rafiki yangu mtaa mmoja tunakaa. Ila yeye kilichomponza lilikuwa jizi hili, jizi la kuku, ng'ombe, bata, laiba mnyama yoyote atakayemsikia. Hasa ukisikia tu kuku wangu ameibiwa, anaweza kaiba kuku 6 7 kwa siku moja. Usifikirie labda kwamba ndo ndawala, huyu hana shida hizo. Wala usijifikirie kwamba labda kwa mfano nitakuuza, hana pesa, pesa alikuwa nazo. Ila shida yake moja tu, alikuwa huyu hana mademu. Mademu anamkataa, jiso baya, halipendwi kama kapu. Sasa alikuwa akikifanya, akishachukua wanyama ndo anafanya yake zake. Muda mwingine ukimgongea geto, tondo tondo, Kiboga toka, anakuambia subiri kwa shemegi yako. Sasa wewe jifanye kujificha, msubiri shemegi atoke. Mara anatoka paka, mara anatoka mbwa. Sasa ingia humo ndani. Ukiingia ndani humkuti shemegi yako. Usije ukafikiria utamkuta mwanamke, hakuna, ndo alikuwa shemegi yako yule paka alotoka. Na kesi kubwa aloifanya huyu jamaa mpaka afika gerezani kufungwa miaka 30, kuna mbuzi ana mimba yake, kampa mimba mbuzi, na sasa hivi sijui hajapata mtoto. Tukitoka tutaenda kumwangalia. Huyu jamaa mshenzi hatari na nusu.
Do, kumbe jamaa gaidi, gaidi sana. Ila mi hunigusi, mi sio paka wala sio mbuzi. Mi hapa hunigusi kwa babake, tutapigana mpaka tuuane humu ndani.
Oa, Kiboga eh. Mbona mwanangu unachelesha chelesha mwanangu? Mtolee mguu wa kuku mwanangu, alafu mwanangu mwekee hands up mwanangu. Hakuna mjanja kwenye hands up mwanangu. Ataondoa mwanangu, tutaupiga kiwepesi mwanangu. Tena hapa hata hana haja mafuta mwanangu. Mimi mate tu jite tu lanitosha.
Ah, we Fatuma unadeka au sio? Unanidekea au sio? Unafikiri mimi nitakubembeleza? Oya mwanangu, kabla sitoa mguu wa kuku mwanangu, kamata nondo nyuma yangu mwanangu, jisambure sasa hivi kiurahisi tu, ala tusitoane damu babu. Ukitaka nitoe mguu wa kuku mwanangu hapa nitakufika nao ya mguu, alafu baadaye ukianza kuguza mguu mimi niwe na kila. Oya, bila kufikisha na huko babu. Fanya hivyo nilivyokuambia. Kamata nondo.
Ah, babu Kiboga eh. Wewe unachelewesha mwanangu. Toa mguu wa kuku mwanangu ufike nao babu.
Oya mzee, geuka mwanangu.